Defining moment. Defining moment is a moment that shapes the events that follows. And I believe with all my heart that we are living in a defining moment. That the moment we are living in today, it is going to define many events that are going to follow in the tens of years to come. We are living in a defining moment. And one sign of this moment, which I'm going to share with you, is a sign of hyperactivity. There are a lot of activities that are going on. Kuna mambo mengi yanayoendelea wakati huu. Na mambo haya yanaendelea katika viwango vitatu ambavyo nitashiriki na nyinyi. Kiwango cha kwanza, it is the level of the flesh. Kiwango cha pili, it is at the demonic realm. Na kiwango cha tatu is at the realm of the kingdom of God. Katika viwango hivi vyote kuna shughuli zisizo za kawaida ambazo zinaendelea. Na pengine kile tunachoweza kuona kwa macho yetu ni shughuli zinazoendelea katika hali ya kimwili. Biblia inatuambia katika kitabu cha First Chronicles chapter 12 and verse 32 about the sons of Issachar who understood the times and they knew what Israel ought to do. Wana wa Isaka walielewa nyakati na walijua Israeli inapaswa kufanya nini. Tunaweza kuishi katika majira ambayo hatufahamu kile tunapaswa kutenda. Tunaweza kuishi katika majira tushindwe tunapaswa kuchukua hatua gani katika majira yale. I believe this is a defining moment and there is a step that God desires us, especially the church, especially his children, especially the remnant, especially the people who walk in the spirit. Kuna kitu, kuna hatua Mungu anatamani tukaweze kuichukua. Na inaamini ya kwamba kupitia ujumbe huu Mungu atafungua watu wengi wakaweze kuchukua hatua ambayo Mungu anatamani tukaweze kuchukua. Ningetaka nianze na kiwango cha kwanza ambacho tuko na a lot of activities going on. And that is the level of the flesh. Katika kiwango cha kimwili. Maybe tunaweza kusoma katika Galatians chapter 5. Galatians 5:18, the Bible says, "But if you are led by the Spirit, you are not under the law. The acts of the sinful nature or the acts of the flesh are obvious: sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambitions, dissensions, factions, and envy, drunkenness, orgies, and the like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God." Praise the name of the living God. Ukiangalia mambo yale yameandikwa hapo, the acts of the flesh, the acts of the sinful nature, na uangalie wakati ambao tunaishi, utaona ya kwamba there is a very high level of the works of the flesh. A very high level. In fact, kuliko wakati mwingine ambapo tumekuwa tunaishi, kuna kiwango cha juu zaidi wakati huu za kazi na matendo ya mwili. Biblia inasema the works of the flesh, number one is sexual immorality. If there is a time we have a rise of the sin of sexual immorality, sex out of marriage, if there is a time we have a rise, it is in this season. Hata kwa watoto, hata kwa vijana ambao haungetarajia katika shule za msingi, katika shule za sekondari, kuna kitu kimeondoka and it's like people have learned wild. It is a pity on our morality ya kwamba mbeleni tungeona ya kwamba condoms zinakuwa advertised for men.
But nowadays, condoms are also advertised for women who are in marriage. That means sexual immorality is so rampant, ndio izuiliwe, imeonekana ni vizuri wote wawe advised. Mahali tumetoka, even in our culture, tunajua ingekuwa ngumu sana mwanamke kutoka nje ya ndoa. Mwanaume angetoka, angeoa hata wanawake wawili hata watatu. Lakini mwanamke ilikuwa ni ngumu. Lakini sasa even in our national TVs utaona advertisement inayoambia mwanamke aende nje lakini asisahau condom. Inakuambia kwamba there is a rise of the works of the flesh in this very season. There is a wave of the works of the flesh in this season. Na hiyo wave haijawacha hata kanisa. Biblia inasema ya kwamba isipokuwa ni wakati ulifupishwa, hata the elect wangeweza kuanguka. Huu ndio wakati ambapo watu wengi, wave hiyo ya the works of the flesh itawafagia hata kanisani. Hawataweza kustahimili wingu na gharika la matendo ya kimwili, kwa sababu that is a sign of the season. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unakuta ya kwamba watu wamecompromise. Mambo mengine ambayo yameandikwa hapa sina wakati wa kuyapitia yote, ambayo yanahusu the flesh, but some of them utaona vitu kama murders, kuuana, mambo kama ya selfish ambition. Selfish ambition ni vile tunaona pengine hata tunachagua viongozi, tunatarajia wanaenda kukutetea, lakini wakifika pale kila mtu ni kujitetea. We are very ambitious, but it is selfish ambition. Unakuta hata kama ni mimi ni mtumishi wa Mungu, niko na bidii, but I don't have my congregation in mind. Ninafikiri anaweza kuishi maisha mazuri namna gani? Watoto wangu wanaweza kuwaje na maisha mazuri ya baadaye? I don't care. Lakini Yesu alitoka juu mbinguni akaweka chini maisha yake. Mchungaji mzuri huwa anaweka maisha yake chini kwa ajili ya kondoo. Lakini the work of the flesh, it is all about selfish ambition. Ni mimi na watoto wangu na maisha yangu, nawezaje kuishi vizuri? Sijali watu wengine kama watakufa, sijali kama watu wengine wataumia. Na hiyo ndiyo ishara ya wakati huu ya matendo ya kimwili, mambo kama ya jealousy. Utakuta hata wengi, hata kama tuko katika nyumba ya Bwana, hiyo hali ya kinyongo, hautaki kuona mtu mwingine akiinuka juu yako, hautaki kuona mtu mwingine akitumiwa kukuliko, hautaki kuona mtu mwingine akiwa bora, hautaki kuona mtu mwingine akipata nafasi. Praise the name of the living God. It is all about being in the flesh. Praise the name of the living God. Hallelujah. Watu wakiingia katika mwili, Biblia inaongea juu ya witchcraft. Ha? Kurogana. Watu wanarogana hata kwa kuneneana na kuombeana vibaya. Jina Bwana ipewe sifa. Hallelujah. There is a lot of activities in the flesh. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kile ambacho Mungu anatamani, Biblia inasema in Romans 8:14 that as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Hauwezi kubadilisha tabia yako. Hauwezi kubadilisha mwenendo wako kwa kutia bidii. Bidii yako haiwezi kumaliza dhambi, haiwezi kukumalizia tamaa za mwili. Kile kinaweza kubadilisha tabia ya mtu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa sababu sasa emphasis, wakati tuliokoka miaka 20 iliyopita, emphasis ilikuwa baada ya kuokoka lazima ujazwe na Roho. Baada ya kuokoka lazima uongee na lugha mpya. Ilikuwa emphasis ya kwamba hata ukikiri Yesu ni Bwana na bado haujajazwa na Roho Mtakatifu, bado hauongei na lugha, ulikuwa unaona kana kwamba wokovu wako haujakamilika. Leo even in the Pentecostal churches, wengi wameokoka hawana haja na Roho Mtakatifu. And the Bible says, when the enemy shall move like a flood, the Spirit of God will lift a standard against him. Hii gharika ya matendo ya kimwili haitamalizwa na bidii ya mtu, Haitamalizwa na kusema nimeamua, itamalizwa na kumwambia Roho wa Mungu, njoo ukaweze kunisaidia. Roho wa Mungu, njoo ubadilishe tabia yangu, njoo ubadilishe mwenendo wangu. Na huyu Roho wa Mungu ako na uwezo wa kukubadilisha, ako na uwezo wa kukuomboa. Praise the name of the living God. Hallelujah. There is a strong wave for people to walk in the flesh and in the things of the flesh. And you need to study that portion of scripture in Galatians 5:19 na uone kama mambo hayo yako katika maisha yako. The other activity in the spirit realm is the activity of the kingdom of darkness. You know there are volcanic mountains ambazo maybe about 100 years ago they were active, but today they are not active. But they can have an eruption. Praise the name of the living God. Hallelujah. There is a lot of demonic activities in our time. That is why even the recruitment into the occult imeenda juu. Unakuta hata watoto wanaingia in the occult. Watoto wadogo hata primary school. Unakuta mtoto amekuwa recruited in the occult because there is a high level of activity in the demonic world. Mambo ya witchcraft zamani haikuwa exposed. Sasa unaona hata watu ambao haungetarajia wanaenda kwa waganga. Viongozi wakubwa duniani wanaenda kwa waganga. Watu wameanza kutegemea ufalme wa giza openly. Wanatangaza sisi ni wa kanisa ya shetani. Na hawaogopi. Wanaweka ishara katika magari yao. Wanavaa manguo iliyo na ishara ya kusema mimi ni wa huko. I belong to the devil. Na hawaogopi, hawana shida. Kwa sababu there is a hyperactivity in the demonic world. Kuna kazi, kuna shughuli ambazo sio za kawaida. Biblia inasema ya kwamba shetani lazima afanye kazi, anajua muda wake ni mfupi. Let me read a portion of scripture in the book of Joshua. Joshua chapter 5 from verse 13. The Bible says, Now when Joshua was near Jericho, he looked up and saw a man standing in front of him, and with a drawn sword in his hand. Joshua went up to him and asked, Are you for us or for our enemies? Neither, he replied, but as a commander of the army of the Lord, I have now come. Then Joshua fell face down to the ground in reverence and asked him, What message does my Lord have for his servant? The commander of the Lord's army replied, Take off your sandals, for the place where you are standing is a holy. And Joshua did so. Now Jericho was tightly shut up because of the Israelites. No one went out and no one came in. Then the Lord said to Joshua, See, I have delivered Jericho into your hands, along with its king and its fighting men. March around the city once with all the armed men. Do this for 6 days. Have 7 priests carry trumpets of rams' horns in front of the ark. On the 7th day, march around the city 7 times with the priests blowing the trumpets. When you hear, then sound a long brass on the trumpets. Have all the people give a round shout. Then the wall of the city will collapse, and the people will go up, every man straight in. Praise the name of the living God. Kuna shughuli ama kuna kiwango cha shughuli za juu ambazo zinaendelea wakati huu katika ufalme wa giza. Kuna mipango, kuna mikakati na kutekelezwa kwa ile mipango ambapo kunaendelea kwa haraka. Praise the name of the living God. Na ningetaka kusema hivi, na hapa ndipo ujumbe wangu sana uko, ya kwamba as much as there is so much activity in the flesh, and as much as there is so much activity in the demonic realm, we should not forget that there is also so much activity in the kingdom of God. We are living in a time when God is stretching out his hand and he is saying, whoever is willing now, let him come. Mungu hajaachilia mambo ya kimwili ya take the scene na mambo ya kishetani ya take the scene na yeye ameenda kupumzika. Hapana. The kingdom of God is very much active. Na tunaona hapa katika incident hii ya Joshua, the Bible says that Jericho and the gates of Jericho, the Bible says now Jericho was tightly shut up.
Because of the Israelites. Kwa sababu ya wana wa Israeli, Jericho ilikuwa imefungwa. Jericho inamaanisha nini? Mungu alipowatoa wana wa Israeli, alikuwa anawatoa awaingize katika nchi ya ahadi. Naamini ya kwamba nchi ya Kanaani haisimamii mbinguni. Inasimamia maisha ambayo Mungu anatamani kumpatia Mkristo ama mtu ambaye ameokoka anapomwamini, inasimamia ahadi za Bwana. Kama vile Mungu alivyokuokoa. Kuna mahali, the Bible says Jesus came that we may have life and have it more abundantly. The will of God for you is abundant life. The promises of God are yes and amen. Lakini tunaona ya kwamba wakati ilifika Mungu akaweze kutimiza ahadi zake kwa wana wa Israeli. The other side is like the kingdom of darkness was fighting back. And the Bible says Jericho was tightly shut. Not because of anybody else, but because of the people who are called by the name of the Lord, the Israelites. That means there was high level of activity to make sure that there is reinforcement in Jericho. And this is the land God has promised to his people. But the enemy is working against them, that they are not going to enter into that land. The promise of the word of God for the church today is that the glory of this latter church shall be greater than of the former. But the devil is fighting hard to hinder that promise to come to pass. The enemy is working day and night to make sure that the people of God are not going to enter into that level. That is why prayerlessness is very rampant in the church today. Hata mtu akisema nitaamuka katika maombi, unasikia umeingia katika usingizi. Ukikata kauli ya kusoma neno, pengine usome gazeti, lakini ukisikia Biblia, wengine unasikia kiungulia. Unasikia vibaya. Kwa sababu gani? The activity in the kingdom of darkness is to hinder the purposes of God. Is to hinder what God wants to do in this hour. The enemy is strategizing in every way to make sure that we don't enter. We have the spirit of almost there. Tunafika unasikia sasa ni kama nimeamua, sasa ni kama nitaingia. Lakini ukikaakaa unasikia umedhoofishwa. Ukikaakaa unakuta program uliyokuwa nayo ya kuomba hakuna. Program ulikuwa nayo ya kusoma neno hakuna. Agano ulikuwa unafanya unajikuta ya kwamba umeenda kinyume hata na ile covenant ulikuwa unaweka na Mungu wako. Unajikuta ya kwamba unashindwa kusimamia mambo yale ambayo unatamani kuyasimamia kwa ajili ya Bwana. Jericho was tightly shut up because of the Israelites. But the Bible says, on the other hand, when Joshua was taking a step of faith and he was going to Jericho, he met with a man. Akakutana na mtu ambaye alikuwa na mavazi ya kiaskari. Akamuuliza, wewe ni nani? Uko upande wetu ama uko upande wa maadui zetu? Akamwambia, mimi siko upande wenu wala siko katika upande wa maadui zenu. Kumaanisha kwamba nimekuja kupigana vita vya Bwana, sijakuja kupigana vita vyenu. Praise the name of the living God. Hallelujah. That means by his presence, the armies of God were there. That means there was a hyperactivity of the armies of heaven in that area, even in Jericho itself. Already the angels walikuwa pale. Wanatembea kule wanasema, ndio mumefunga milango yote, ndio watu wa Mungu wasiingie, but we are here also to fight this battle. The battle does not belong to them. The battle belongs to God. Praise the name of the living God. I don't care what the enemy wants to do, but I am concerned that God is willing to deliver his people. I am concerned that God is willing to cause the church to rise up against the flood of the enemy. This is a defining moment. If the church can be able to connect with God and agree with God and obey the voice of God, we shall see the mighty hand of God. Praise the name of the living God. Wakati wa kwanza wana wa Israeli kwenda kuchukua mji wa Yeriko hawakuweza.
Kwa sababu gani? Waliangalia the enemy, wakaangalia ukubwa wa adui, wakasikia ripoti ya adui, wakasema hatuwezi kuchukua ule mji. Watu wengi wakifungua macho na wasikie sauti ya adui, hawataweza kusimamia Mungu. Watawekwa uoga, watarudi nyuma na wataona kama Mungu hawezi kuleta wokovu. Lakini nimekuja nikwambia kwamba the Lord God is a man of war. He is a warrior. He is a fighter. He is able to bring deliverance from the fiercest fighters. Wale wapiganaji sana, hata hapo Bwana anaweza kuleta ukombozi, anaweza kuleta ushindi. Haijalishi adui na yale anayotaka kufanya, lakini hapo ndipo Bwana atajiletea utukufu, kwa sababu he will overthrow the enemy, the horse and the rider, they will be overthrown into the sea. Wana wa Israeli waliangalia, wakaona Farao, wakaona jeshi lake, wakaanza kulia machozi. Hawakufungua macho waone malaika wa Bwana. Walifungua macho wakaona adui. Kuna watu wengi macho yao yako wazi sana kwa mambo yale adui anafanya. Kuna watu wengi masikio yao yako wazi sana kwa mambo yale adui ananena na yale angetaka kufanya. Lakini nimekuja nikwambie, funga masikio yako kwa adui, fungua masikio yako kwa Mungu. Believe the report of the Lord, because whatever the Lord says, He is the God of all flesh, and there is nothing that is too hard for Him. Praise the name of the living God. Kuna andiko ambalo ningetaka tusome, tunalijua vizuri, katika kitabu cha First Kings. First Kings chapter 19. The Bible says, he replied, I have been very zealous for the Lord God Almighty. The Israelites have rejected your covenant, broken down your altars, and put your prophets to death with a sword. I am the only one left, and now they are trying to kill me too. The Lord said to him, go back the way you came and go to the desert of Damascus. When you get there, anoint Hazael, king over Aram, and anoint Jehu, son of Nimshi, king over Israel, and anoint Elisha, son of Shaphat, from Abel Meholah, to succeed you as prophet. Jehu will put to death anyone who escaped the sword of Hazael, and Elisha will put to death any who escape the sword of Jehu. Yet I reserve 7,000 in Israel, all whose knees have not bowed down to Baal, and all whose mouths have not kissed him. Praise the name of the living God. Huyu ni mtumishi wa Mungu Elijah, na Elijah ameona vile uovu umekita mizizi katika Israeli, na akaamua kusimama kwa neno la Bwana kuleta njaa, na baadaye akaua manabii wote wa Baali. Lakini wakati alipoua manabii wote wa Baali, there came murderous threats from Jezebel. Jezebel akasema, may the gods deal with me, be it ever so severely. Kama wewe Elijah, sitakumaliza. Elijah akajawa na uoga. Wapendwa, unaweza kujawa na uoga when you hear the threats of the enemy. When you hear what the enemy is planning against your life, against your calling, against the ministry, against the nation, unaweza kutishika. Elijah ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Ameona Mungu. But when he had the threats, the activities of the enemy, akatishika. Nataka nikwambie kuna wengi watakaotishika kwa sababu ya the activities, kwa sababu ya the threats of the enemy. Wakati Elijah alikuwa threatened, Mungu akamwambia rudi vile ambavyo umekuja. Na akamwambia kwamba go and anoint Hazael, king over Aram, and also anoint Jehu, son of Nimshi, king over Israel. Praise the name of the living God. And then he was told to anoint Elisha, son of Shaphat, to be able to succeed him. Na akamwambia kwamba wakati upanga adui atapita upanga wa Hazael, basi upanga wa Jehu utampata. Lakini wakati adui atapita upanga wa Jehu, basi hataweza kupita upanga wa Elisha. Nataka ujue kwamba Hazael Na Jehu ni wafalme. Lakini Mungu amesema yule atakayepita upanga wa Hazael, yule atakayepita upanga wa Jehu hataweza kupita upanga wa nabii. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nimekuja nikwambie kuna mambo yatashinda wafalme na viongozi wa nchi, lakini hayatashinda kanisa, hayatashinda watu wa maombi. Praise the name of the living God. We have a prophetic anointing. Biblia inasema aliye na ushuhuda wa Kristo ako na roho wa unabii. We have a prophetic anointing. Wale walio katika viti vya ufalme kuna mambo itawashinda. Na Mungu anajua kuna mambo itawashinda. Wanaweza kushindwa na uchumi, wanaweza kushindwa na usalama wa nchi. Watuwekee askari, watuwekee mikakati mizuri ya uchumi, lakini bado kuna mambo yatapita. Yale yatakayopita yatapatwa na kanisa. Kanisa lazima lisimame mahali pake wakati huu, kwa sababu liko na suluhisho ya mambo yatakayoshinda wafalme wa dunia hii. Kuna wakati kunaweza onekana kama kanisa limecompromise, kama watu wote wamekubaliana, lakini nimekuja nikwambie hapana, usidanganyike. Hiyo ni ripoti ya adui. Ripoti ya Bwana inasema bado niko na 7,000 watumishi wangu walio waaminifu ambao hawajainamia miungu mingine. Ukifanya usherati usifikirie ni kila mtu anafanya. Ukiongea uongo usifikirie ni kila mtu anaongea uongo. Hapana. Yeah! Kunao mabaki. Yeah! Ukiona kama vijana wote wamekubaliana, sio wote, ni wewe na wengine wachache. Kunao wanasema Bwana, ninakugojea, nimejitakaza, nagojea wokovu wako, nagojea unitumie, nagojea unionyeshe wokovu wako. I have come to declare the word of the Lord. This is a season for the remnant to arise and shine in the mighty name of Jesus. Inuka sasa na uangaze. Oh, hatutasema tu serikali serikali. Mungu alisema kuna mambo yatapita Jehu hata kama ni mfalme, lakini hayatapita Elisha. Huu sio wakati wa kusema usalama katika taifa letu, sisi hatutaogopa.